Nimekuja nikiwa na imani, nataka tu kama wewe Bwana. Nasema nilisikia unafungua, nataka tu kama wewe Bwana. Nasema nifungulie mlango Yesu, nataka tu kama wewe. Mama, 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 mama. Nasema nifungulie milango Yesu, nataka tu kama wewe. Baba, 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 baba. Nasema nifungulie milango Baba, nataka kama wewe Bwana. Nasema nataka kama wewe. Nasema nataka tu kama wewe. Nasema nataka kama wewe Yesu, nataka kama wewe. Ulifungua milango ya Musa, ulifungua milango ya Pita, ulifungua milango ya mitume, ulifungua milango ya Shalaba. Bwana usiniache, nataka wewe. Bwana usiniache, nataka wewe. Oh, usiniache, nataka wewe. Yesu usiniache, nataka wewe. Bwana usiniache tu, nataka wewe. Bwana usiniache tu, nataka wewe. Fungua mlango Yesu. Nasema fungua mlango Yesu, nataka kama ulifungulia yule Paulo, ulifungulia yule Musa. Inueni mikono juu. Ulifungulia waliotangulia. Nasema nataka kama wewe. Nasema nataka kama wewe. Nasema nataka tu kama wewe. Jehova, nataka kama wewe. Baba, nataka tu kama wewe. Nasema nifungulie, nimechoka. Nasema nifungulie, nimenyanyaswa. Nasema nifungulie, nimenyanyaswa. Nasema nifungulie, nimenyanyaswa. Nasema nifungulie, nimechoka. Nasema wanifungia, ninaogopa. Baba, naomba neema yako na rehema sasa. Mlango huu unapofunguliwa, milango ikafunguliwa ya mambo mazuri. Kaone mkono wako Bwana, nikaone tu neema yako Yesu, ukalete ile ushindi Bwana. Nataka tu kama wewe Bwana, maisha yangu yako mikononi mwako. Naleta watoto wangu, naleta mke wangu, naleta kanisa lote mikononi mwako. Ninapofungua mlango huu Bwana, wewe ukatende makuu, wewe ukafungue. Somebody pray.
Kila mmoja mwambie Mungu kitu, mwambie tu Bwana kitu, mwambie tu ile mlango ikafunguliwe Bwana. Nikipita kwa ile mlango tu maisha yangu yakafunguliwe Bwana, nikaone tu neema yako, nikaone tu uwepo wako Bwana. Somebody pray, mwambie tu Bwana tu, ninapopita kwa ile mlango Bwana ukatende makuu, ukaonekane. Thank you my Father. Milango ya pesa ifunguke, milango ya mambo mazuri ikafunguliwe Bwana. Oh. Thank you my Father. Inua mikono yako yote miwili. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa neema yako na rehema Mfalme. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Asante kwa leo, asante kwa uwezo wako. Mlango huu ukafunguliwe. Ninapofungua mlango huu, milango ya mema ifunguke, milango ya bahati nzuri ifunguke, milango ya kujulikana ifunguke, milango ya international business ifunguke, milango ya kwenda ng'ambo na kurudi ifunguke. Bwana, wewe ukafungue milango yetu Kenya. Uliyefungulia wengine, tufungulie Bwana. Mtazamaji uko nyumbani, niliongea na wewe kimbele nikakwambia nitakuja kuomba na wewe. Wewe ambaye umetuma sacrifice yako, na kama hujatuma ni wakati wako wa kutuma. Wewe unatuma 200, wewe unatuma 10,000, wewe unatuma 5,000. Wewe unatuma chochote kile utasikia ndani yako. Nataka nifungue mlango huu na kifunguo hiki. Ninapofungua tu nitakuwa nimefungua maisha yako. Ninapofungua tu nitakuwa nimefungua maisha yako. Ninapofungua mlango huu, no matter aliyekufungia ni nani, itafunguka, maana this is a master key in Jesus name. Wanaweza kupigana na wewe, lakini kuanzia leo hawatapigana na wewe. Maandiko yanasema kitabu cha Naum 9 mstari wa Naum 2:9 inasema, mnawaza nini mbele za Bwana? Yeye atagomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Sijakataa wamekusumbua mara ya kwanza. Sijakataa wamesumbua watoto wako mara ya kwanza. Sijakataa wamesumbua bwana yako, wamesumbua maisha yako. Familia yenu imesumbuka. But namuona Yesu amesimama kwa hii mlango. Naona malaika wamesimama kwa hii mlango. Naona malaika wamesimama kwa hii mlango. Nikifungua hii mlango, nitafungua shamba ya mtu. Nikifungua hii mlango, nitafungua ndoa ya mtu. Nitafungua harusi ya mtu. Nitafungua gari ya mtu hapa. Nitafungua maendeleo ya mtu. Wewe unaweza kosa kuona kwa macho ya kawaida, lakini mimi naona kwa macho ya kiroho. Something good is coming. Something good is coming. Naona kule tunaenda ni kuzuri. Kule tunaenda naona ni kumetengenezwa, kumeandaliwa. Naona Bwana amegeuza, imekuwa njema, imekuwa nzuri. Nimepaka mafuta hapa na hapa na pale juu, kwa sababu Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, utachinja kondoo, utapaka hiyo damu kwa miumo ya milango, frame to frame na juu. Kitabu cha Kutoka. Na wakati alipaka hivyo, malaika alipokuja akaona ile damu, hakuua mtu kwa hiyo mlango ya Israeli. Lakini mlango ambaye ilikuwa haijapakwa damu ilikuwa ya Wafilisti, hapo ndipo aliua wale. Ugonjwa inaishia hapa, matatizo yanaishia hapa leo, hapa. Laana inaishia hapa. Ukifika tu hapa, ukiingia kwa hii mlango, pande ile ni ulimwengu mwingine, pande ile ni ulimwengu tofauti.
Huku ndani ni ulimwengu tofauti kabisa. Huku ndani ni ulimwengu tofauti. Maisha ya kawaida ni hapa hapa, lakini ukiingia kwa hii carpet hapa, huku maisha ni tofauti. Believe me, believe me. Kuanzia sasa, Bwana mabwana, ninafungua mlango huu kwa jina la Yesu Kristo. Shakatala bakantala busati titi. Mlango huu uko wazi sasa kwa wale wanao kumtumikia Bwana. Naomba Mungu awaongoze munifuate. Naomba Mungu awaongoze munifuate. Baba, tunakushukuru kwa neema na rehema Mfalme. Asante kwa sababu ya mlango umefunguliwa. Asante kwa sababu mlango umefunguliwa. Asante kwa sababu mlango umefunguliwa Bwana. Thank you. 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 Tufuatane tu. Mungu akakufungulia milango yako yote kwa jina la Yesu. Mungu akufungulie milango yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu aliye hai. Shakala mama baba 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 baba. Mungu akafungue milango yako. Worship. Sauti iwe chini tu.